E bwana, Karima Story kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz na kuanzisha mada fulani hivi ambayo kwa namna moja au nyingine imepata komenti nyingi sana kutoka kwa watu. Na mimi baada ya kusoma hii mada nikaona watu watasemaje, kwa sababu Karima Story ni mtu fulani hivi wa kuanzisha mada alafu anawaachia watu wazungumze, au sio? Sasa akaposti picha ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram alafu akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba ila we mwanaume, Mungu anakuona, laana za wanawake unawachezea ndo zitakazokushusha mpaka kimziki. Akaweka vimoji fulani vya kucheka, anasema kwamba ila we mwanaume, manake Diamond Platnumz sasa anasema kwamba Mungu anakuona, laana ya wanawake unawachezea ndo itakayokushusha mpaka kimziki. Akasema Diamond ye, hebu tafuta mwanamke mmoja wewe bwana, nasikia una jeuli kweli kweli, unamchoka mwanamke unaanza kumfanyia vituko na auombe msamaha. Unaona, anasema kwamba Diamond ye, hebu tafuta mwanamke mmoja wewe, nasikia una jeuli kweli kweli na ukimchoka mwanamke basi unaanza kumfanyia vituko na auombe msamaha. Unaona? Sasa baada ya pale akaachia watu wazungumze. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba kwa upande wangu mimi simlaumu Diamond Platnumz bali nailaumu familia yake. Unaona, kwamba kwa upande wake yeye hamlaumu Diamond Platnumz bali anailaumu familia yake. Unakumbuka hata kipindi kile Zarina Hassan yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Vituko vituko vilianzia kwanza kwa Mama Dangote, vikaja kwa Esma Platnumz, vile vile hata kwa Tanasha Donna Oketch. Kuna ugomvi ambao ulikuwa unasemekana upo kati yake na Mama Dangote. Wengine wakasema kwamba Esma Platnumz bwana sivyo anaonekana yuko very close na Hamisa Mobetto, amemwacha Tanasha. So Tanasha Donna Oketch bwana hata yeye kuingia katika mgogoro na Diamond Platnumz, huyu yeye anaamini kwamba si Diamond ndo mwanzilishi bali familia yake ndo anzilishi. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond anatakiwa apate mwanamke gaidi, yani hata afanye nini hanuni wala hasusi, luba king'ang'anizi. Unaona? Anasema kwamba Diamond Platnumz bwana anatakiwa apate mwanamke gaidi, yani hata umfanye nini, umtukane, umzalilishe, umpige, umfanye nini, umpige matukio ya kila aina, anadai kwamba hanuni wala hasusi. Mwanamke wa hivyo ndo atakayeishi na Diamond Platnumz. Anasema luba king'ang'anizi, au sio? Yani anang'ang'ania mpaka kero kama kupe. Sasa anasema kwamba mwanamke wa design hiyo ndo anatakiwa kuishi na Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba unapokuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu maarufu au mwenye pesa nyingi, lazima ukubali kuwa utafaidi kila kitu, kila aina ya mali, yani kila kitu utakachokitaka kutoka kwake, iwe magari mazuri, majumba kifahari, simu kali, pamba kali, outing za maana, lakini amini kuwa hautokuja kupata amani na furaha ya moyo wako. Hisia zako zote zitakuwa katika hofu na manyanyaso. Take care guys, muda mchache sana hapa duniani. Unaona? Anasema kwamba unapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu maarufu au mtu mwenye pesa nyingi, lazima ukubali kwamba utafaidi kila aina ya mali kutoka kwake, kila kitu utakipata kutoka kwake. Utapata magari ya kifahari, majumba mazuri, lakini pia simu kali, pamba za kifahari, outing za maana, lakini tambua kwamba hautokuja kupata furaha na amani ya moyo wako. Hisia zako zote zitakuwa katika hofu na manyanyaso. Akasema tekea, muda ni mchache duniani hapa. Kuna mwingine akasema kwamba sio kwamba muombe msamaha Tanasha bwana, anatakiwa muombe msamaha Zari, yani Tanasha Donna Oketch ana mikosi yule dada baraa. Unaona, yeye anasema kwamba bwana Diamond Platnumz bwana hatakiwi kumuomba Tanasha Donna msamaha, ila anatakiwa aende kumuomba msamaha Zarina Hassan. Kuna mwingine akasema kwamba ndo mnayoyataka shabiki zake. Unaona? Kwamba vitu vyote ambavyo anavifanya Diamond Platnumz ndo watu wanavitaka, ndo mashabiki zake wanavitaka. Kumuona Diamond Platnumz bwana anatangatanga, leo yuko huku, kesho yuko kule, nini na nini, anafanya hivi, anaruka hivi, ndo kitu ambacho mashabiki wanakitaka. Kuna mwingine akasema kwamba wifi yetu Tanasha Donna Oketch mpaka kasha mwanifollow mama yake, maana yake huyu ndo anasanuka sasa hivi. Kuna mwingine akasema kwamba fuatilia historia ya demu wake wa kwanza kabisa. Kwamba Diamond Platnumz bwana kutaka kumjua vizuri basi Karima Story inabidi afuatilie demu wake wa kwanza kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba wewe aliyekwambia Diamond Platnumz ni wa kuoa nani huyo? Hawezi kuoa hata siku moja. Yaani Diamond Platnumz akioa basi mashabiki watabaki wawili tu kwake. Mashabiki wake wengi wanatamani hivyo hivyo, leo aluke na huyu, kesho aluke na yule. Ndo industry inachemka. Unaona? Anasema kwamba Karima Story, nani aliyekwambia Kwamba Diamond Platnumz ni wa kuoa leo wala kesho. Diamond Platnumz bwana ameshajua mashabiki wake wanataka alukeluke hivyo hivyo, so hawezi kuoa kwa sababu akioa mashabiki wake wanaweza kabaki wawili. Kuna mwingine akasema kwamba mnajitekenya na kucheka wenyewe. Unaona eh? Anasema mnajitekenya na kucheka wenyewe. Kuna mwingine akasema kwamba ila na wewe dada una sura mbaya kama amemtukana Karima Story. Jamani, watu wana mambo. Kuna mwingine akasema kwamba sasa nyie, alishasemaga kwamba anakupiga matukio tu, au sio? Manake kuna interview moja hivi ambayo Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba yeye bwana, mwanamke akimzingua anampiga matukio kwa sababu yeye bado ni kijana mdogo, mabinti bado anamshobokea, ni star, au sio? Ana pesa. Kwa hiyo hawezi kusumbuka na mwanamke. Mwanamke akishamchoka anampiga matukio tu. Sasa huyu hapa anasema kwamba yeye alisemaga kwamba anakupiga matukio tu. Kuna mwingine akasema kwamba sasa Diamond Platnumz akishika, anasemaje huyo, achana naye. Kuna mwingine akasema kwamba malipo yake atayaona tu, unaona? Anasema kwamba malipo yake atayaona. Kuna mwingine anasema Diamond Platnumz mimi namkubali hata kama afanye nini bado nitaendelea kuwa upande wake. Yaani kwamba Diamond Platnumz bwana, hata kama afanye nini, amwache nani, awe na nani, bado yupo upande wake. Kuna mwingine akasema kwamba huyu kaka mwisho wake unakuja. Kuna mwingine akasema kwamba kuoa kwani mtu anakurupukaga tu, unaona eh? Kwamba kwani kuoa bwana mtu aga anakurupuka tu kwamba papu anaoa mwanamke, hadi ujipange, ujifikirie nini, uchukue hatua, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kuna mwingine anasema kwamba wasafi wa moyo. Anasema wasafi wa moyo. Kuna mwingine akasema kwamba ndo ujue sasa nyie mademu mlivyo wa ajabu, acha wale tu na awazalishe. Unaona eh? Kwamba ndo wajue sasa kwamba mademu ni wa ajabu. Anasema kwamba acha Diamond Platnumz ya wale tu awazalishe. Kuna mwingine akasema kwamba atakuwa ana shida sio bure. Kuna mwingine akasema kwamba makubwa haya. Kuna mwingine akasema kwamba da jamani, mimi inanishangaza kwa kweli. Kuna mwingine akasema kwamba huyo ndo simba bwana, au sio? Ya, huyo ndo simba, ndo mnyama mkali ambaye yuko mbugani, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba kuna Tiffah kule, au hajui kwamba kuna malipo hapa hapa duniani. Anasema kwamba kuna Tiffah kule, manake huyu naona anataka kwenda kumtarget Tiffah na yeye amfanyie kama ambavyo Diamond Platnumz bwana anawafanyia wanawake wengine, au sio? Sasa anasema kwamba kuna Tiffah kule, hawajui kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kuna wengine anasema kwamba Wasafi TV na Wasafi FM wamemposti hadi Lulu Diva tena mara mbili mbili, ila Element jana hawakutokea. Yani dada kachokwa huyu, unaona eh? Wasafi Media wamemposti Lulu Diva tena mara mbili mbili, lakini jana kwenye show ya Tanasha Donna Oketch hawakwenda. Kuna mwingine akasema kwamba hata hivyo wanajipeleka wenyewe. Tanasha aliambiwa akajifanya jeuli, akaambiwa usibebe mimba, hakusikia. Haya sasa yameshamkuta, wacha pambane. Kuna mwingine akasema kwamba hata akiachwa anaachwa tu, nini bwana, kwani yeye ndo wa kwanza kuachwa. Kuna mwingine akasema kwamba anawachapa tu matukio, wanasepa wenyewe, ila huyu jamaa mwenyewe nampenda. Kuna mwingine akasema kwamba sinasikiaga eti hata simba mnyama hivyo ndivyo alivyo. Kwamba anasikiaga hata simba mnyama hivyo si ndivyo alivyo. Yani hivyo pengine Diamond Platnumz asimlaumu sana, maana alichofanya ni kuendelea kusadifu kile alichoambiwa simba ni mnyama, au sio? Ya kwamba Diamond Platnumz vitu vyote ambavyo anavifanya asilaumiwe kwa sababu maybe anafata nyayo za simba mnyama, au sio? Komenti za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa katika hii page ya Karima Story, na mimi nimeona ni picha nazo hizo chache nije nikusanue katika channel yetu pendwa 2gether Online. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.